Tunaendelea na somo letu linalohusiana na mambo ya ukweli ama thika kama tulivyotangulia kusema huko nyuma. Leo tunataka tuzungumze kitu fulani ambacho hichi kila mtu huwa kinamtokea na hatujui sababu yake ni nini. Na kitu chenyewe ni hiki kifuatacho, ni kwamba mtu kwa mara ya kwanza anapomuona mtu mwingine, kuna vitu vinamfanya aidha amwamini au aondoe thika kwake yeye. Na vitu hivi vimegawanyika katika sehemu kuu zifuatazo. Jambo la kwanza ni ule uso wake vile ulivyo tu. Kuna mtu mwanadamu akimwangalia mtu tu pale pale automatically kuna kitu kinamvuta kama vile sumaku kumfanya aidha aone kwamba huyu ni mtu rasmi wa kufanya naye kazi au si mtu rasmi. Ule muonekano, ule uso wake tu, ule mmemesuko wa uso wake vile ulivyo tu, najua huyu anafaa kufanya kazi na mimi. Lakini jambo lingine la pili, yale mazungumzo yake anavyozungumza, ile sauti, tunasema mpandano wa sauti, kushusha sauti anapozungumza, yani inakufanya kwamba kugundua kwamba huyu ni mtu sahihi au sio mtu sahihi. Mpangilio wa maneno yake, anaanza wapi, anamalizia vipi, vibwagizo vya maneno yake, huyu inaonekaniwa kwamba ana ukweli. Na hii baada ya kuwa amezungumza, na unapima kwenye halmashauri ya kichwa chako. Lakini jambo lingine la tatu, hata ule mwili wake vile ulivyo, kweli kwa kazi hii tunataka kufanya kwa mwili huu, ni kweli huyu anastahiki. Kwa hiyo inakupelekea kwa mwili wake vile alivyo, unaona kwamba anafaa au hafai. Na utakuta sometime wanatokea mtu anaweza akawa tajiri vipi, ana mihela kem kem, alafu akaja ofisini kwako akiwa mfupi fupi kidogo kidogo chemba mbamba, ile thika la huyu naye huyu. Na hasa ongezea kwamba asivae mavazi ambayo yanalingana na ofisi yake au yanalingana na ile kazi ambayo unataka kufanya. Mfano, kuna watu wamepoteza au wamefeli kwenye interview kutokana na mwili wake vile alivyo. Mfano, mimi kuna ofisi moja alitakiwa tunasema mushrifa, yani msimamizi wa kazi kwa wanafunzi. Sasa wale pale ni sekondari yani. Sasa nataka msimamizi wa wanafunzi wa kina mama, lakini mwenyewe ndio amesoma na degree, lakini kimwili chake kidogodogo. Yule mkurugenzi akasema huyu hatufai. Kwa nini hatufai? Kwa sababu mwili wake vile ulivyo unafanana na hao wanafunzi. Sasa itakuwa shida. Kwa hiyo tungepata kidogo ambaye mwenye mwili kidogo umekaa kaa vyema hivi, of course tungeweza kumwangalia kwa jicho lingine la huruma. Na hata hivi hivi mtu kuna watu wanaweza kusema huyu mwizi kutokana na uso wake au kutokana na mwili wake vile alivyo. Lakini mavazi nayo yanasaidia katika kumwamini mtu au kumfanya kumuona kwamba wewe thika, na of course anaweza kufanya kazi na wewe. Amevaaje mavazi yake? Na ndio maana kuna watu wanavaa vizuri, kumbe watapeli, wezi tu. Mtu anaweza akaja mtu kavaa vizuri kabisa, trouser yake, kavaa suti fresh nini nini, kafunga tai, maneno mlango mdomoni yamekaa vyema, lahaja, siaki, muundo wa maneno vile anavyotoa yakakuaminisha kwamba kweli huyu ni mfanyakazi wa ofisi fulani, kumbe mtoto wa mjini tutapeli. Je, ni mara ngapi umetumia hizi ya vitu ambavyo nimesema kumwamini mtu? Au mara ngapi umetumia hivi vitu ukaona kwamba huyu sio mtu sahihi? Haya ni mambo ambayo ya kitaalamu ambayo unatakiwa baadhi ya nyakati ili kumwamini mtu au kutokumwamini mtu, hivi vitu lazima uvichunge na uviangalie. Je, ni kweli anachokizungumza ndiyo hichi anazungumza ndiyo kipo katika ile jambo ambalo nataka kufanya naye kazi, muamala naye, hili jambo lenyewe kweli lipo?
Hivi ni vitu vya kitaalamu na ni vizuri ukavichunga, hasa ukiwa mkurugenzi, ukiwa mkuu wa idara, ukiwa mwenyekiti, ukiwa meneja, ukiwa nani, ukiwa mtu wa chini, unafanya kazi na nani, kiasi kwamba una pesa ambayo unataka kumpa huyu kweli anaidia kutunza hizo pesa, anaidia hilo jambo lenyewe, vinginevyo atakufelisha na utajikuta kwamba hujafikia malengo ya kampuni, hujafikia malengo ya taasisi, hujafikia malengo ya ujumla ambayo mmejiwekea kama wanachama fulani kwenye jambo lenu. Kwa hiyo kuwa na kitu ambacho kuangalia personality ya mtu, kuangalia haiba ya mtu, anazungumzaje, anaongeaje, anakaaje, yuko vipi na vitu kama hivyo ni kitu cha msingi sana ili kuweza kumwamini mtu. Shukrani, tutaonana baadaye katika kipindi kingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza.